Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza neno jekundu hapo iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, pasipo kuanza kupepesa, kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa Da Young African, mabingwa wa kihistoria hawa, unazungumzia kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wameweza kumaliza nafasi ya pili, huku wakienda kwenye fainali ya kombe la FA, yani Azam Sports Federation Cup. Unafahamu kabisa sasa hivi toka alipoweza kufika kocha Nabi umeweza kushuhudia maboresho makubwa sana kikosi cha Da Young African. Umeweza kushuhudia sasa hivi vijana wengi wakiweza kupatiwa nafasi ndani ya kikosi hicho, huku majina makubwa yakizidi kunoga, hususan kule kwa Faisal Mtoto. Umeweza kushuhudia Mukoko Tunombe, Zawadi Mauya, namna tu ambavyo kikosi hicho sasa hivi kinazidi kuimarika. Sasa unafahamu kwamba sasa hivi Da Young African imeweza kutoa orodha ya wachezaji ambao watakaotemwa mwisho wa msimu huu. Kwa hiyo wakitemwa, kuna usajili lazima uweze kufanyika. Sasa usajili umeweza kuanza na unafahamu kabisa kuna majina ambayo wameanza kuzunguka ndani ya kikosi hicho kwamba wanasajiliwa. Sasa moja kati ya watu ambao tayari unaambiwa kwamba wameshaweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Da Young African ni kuhusiana na Yakubu Mohammed. Ya bana, unafahamu kuhusiana na mchezaji wa zamani wa klabu ya Azam FC ambaye hapa nazungumzia huyu ni beki kabisa maili Yakubu Mohammed, raia wa Ghana ambaye alikuwa anakichezea kikosi cha Azam FC, na unaambiwa kwamba mkataba wake ulikuwa unamalizika mwezi huu tayari umeshaweza kumalizika. Kwa hiyo unaambiwa kabisa Yakubu Mohammed ameshadondoka pale ndani ya kikosi cha Da Young African. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa Yakubu Mohammed. Kama umfahamu, ngoja nikupe historia yake kuhusiana na Yakubu Mohammed. Ni moja kati ya mabeki ambao wameweza kutua katika ardhi ya Tanzania kutoka nje, yani nazungumzia wachezaji wa nje, na ni moja kati ya mabeki mahiri kabisa ambao awali walikuwa wanatakwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini Da Young African imeweza kufika dau lake na kuweza kumsainisha. Unaambiwa kwamba ameweza kupewa mkataba wa miaka miwili kuweza kuitumikia Da Young African. Pia Yakubu Mohammed ameweza kufunguka baada ya kuweza kukamilisha usajili wake huo kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria ambao wanashiriki mashindano ya klabu bingwa msimu ujao. Watakuwa wenyewe na Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo utaweza kushuhudia. Na sasa unaambiwa kwamba Yakubu Mohammed amekuja kuchukua nafasi pale kwenye kikosi hicho, na unafahamu kwamba Yakubu Mohammed anapiga beki namba 5, na beki namba 5 yupo Bakari Mwamnyeto Nondo, yupo Lamine Moro, lakini kwa hiyo utaweza kushuhudia kikosi kipana sasa hivi kinaweza kuhamia ndani ya kikosi cha Da Young African, kwa sababu umeweza kuona kama ushindani wa namba utakuwa pia ni mkubwa kama ulivyo Wekundu wa Msimbazi. Sasa kauli ya Yakubu Mohammed baada ya kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho cha Da Young African, ameweza kufunguka na kusema kwamba amefurahi kuweza kujiunga na klabu hii kubwa ambayo inashiriki mashindano makubwa, hapa akizungumzia klabu bingwa barani Afrika, ikiwa tu anasema kwamba ni nafasi nzuri kwa yeye kuweza kujitangaza kimataifa zaidi, kwani imekuwa ni ndoto yake toka alipoweza kutua Tanzania. Alikuwa akiweza kuimani, alikuwa na imani ya kuweza kucheza mashindano makubwa akiwa Azam FC, lakini Azam unafahamu kwamba amekuwa akiweza kuishia nafasi ya tatu, na sasa hivi ndio ameweza kuishia nafasi ya tatu na kwenda kushiriki mashindano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo hii ni nafasi nzuri anadai kwake na nafasi nzuri kwa Da Young African kwa kuweza kuitumikia mabingwa hao wa kihistoria ambao wameweza kumpatia mkataba wa miaka miwili kuweza kukipiga hapo ndani ya Da Young African. Engineer amesema kwamba huu ni mwendelezo na makubwa yanazidi kutokea. Kwa hiyo mashabiki wakae tayari kuweza kushuhudia vyuma vipya kabisa ndani ya kikosi cha Da Young African. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na